When you know the love of God
Unapofahamu upendo wa Mungu
in deep,
kiundani,
it helps you
inakusaidia
to overcome the waves, waves
kushinda kazi, mawimbi
of temptations
ya majaribu yanapokuja,
when they come. Because devil will try to tempt you.
kwa sababu shetani atajaribu kukujaribu.
See this,
Ona hili, sikia hili, tazama hili.
hear this, look at that. But if you know the love of God in deep,
Lakini ukifahamu upendo wa Mungu kwa kiundani, utashinda sauti hizo.
you'll overcome those voices. Why?
Kwa nini?
Because you know that, no, the love of God in my life
Utafahamu hapana, upendo wa Mungu juu ya maisha yangu ni mkuu kuliko chochote, ni mkubwa kuliko chochote, na kwa sababu ya upendo huo ninaweza kushinda na ninafahamu litapita.
is greater than anything, is bigger than anything. And because of that love, I can overcome. And I know it will come to pass. Why?
Kwa nini?
Because he loves me and he wants me to have joy.
Kwa sababu ananipenda na anataka mimi niwe na furaha, anataka niwe na furaha, atalifanya.
He wants me to be happy. So he will make it. Hello?
Hello.
Unajua Yesu
You know Jesus,
kuna mahali katika kitabu cha Yohana anasema ya kwamba
that times in the book of John he says,
mkiomba kwa jina langu, Baba yangu wa mbinguni atawapeni ili furaha yenu itimilike.
when you pray in my name, my Father in heaven shall grant you for your joy to be fulfilled.
Muendelee kuwa na furaha. Mungu anapenda kuona mnaendelea kuwa na furaha.
God loves us to see us keep on being happy.
Maana yake he will make it. He will do it.
Atalifanya, atafanya.
But we need to be conscious
Lazima tu tunaufahamu na uelewa wa upendo wake.
of his love. Na huo uelewa uwe ndani,
And that consciousness should be
uwe na mizizi ikiwezekana,
very deep with roots.
kwamba lolote ambalo linatokea au linakuja halikufanyi uwe moved, halikufanyi uwe shaken, halikuyumbishi au tikisiki.
That anything that happens, what comes, it doesn't make you be moved. Halikuyumbishi. It doesn't make you shaken.
Why? Kwa sababu unaujua upendo wa Mungu kwa undani,
Because you know deep concerning the love of God.
una mategemeo. Why? Kwa sababu you know the love of God.
Unaofahamu upendo wa Mungu.
Okay, Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, it is through faith.
Ni kupitia imani.
Tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu. Muwe na amani kwa Mungu wakati wote. May you have peace to God, with God.
Muwe na amani kwa Mungu.
Kivipi?
In what way?
You know kwamba
You know that He has counted me righteous by His grace.
amenihesabia haki kwa neema yake, nina amani naye, siwezi kumlaumu, siwezi kulalamika, siwezi kuhukumu, siwezi kusononeka.
I have peace with Him. I can't blame Him. I can't complain. I can't judge. I can't be hurt.
Why? I have peace with my God.
Nina amani na Mungu wangu.
You know, the peace of God, it makes you to be calm.
Amani ya Mungu inakufanya kuwa mtulivu.
Calm. Amani ya Mungu ndio ambayo inakufanya unakuwa mtulivu.
The peace of God is what makes you calm.
Waiting on God, believing in God, trusting on God, because you have peace with him.
Ukimsubiria Mungu, ukimwamini Mungu, ukimwamini Mungu, kwa sababu una amani naye.
Why you have peace with him?
Kwa nini una amani naye?
You know he's not a liar.
Unafahamu si muongo.
You know he's a promise fulfiller.
Unafahamu anatimiza maagano yake.
He fulfills what he promised.
Anatimiza kile anachoahidi.
So you have peace with God.
Una amani na Mungu.
Na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maadamu we have Jesus, we have peace with God.
Ikiwa tu tuna Yesu, tuna amani na Mungu.
Ambaye kwa yeye Tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Mnasimama ndani yake, lakini sio kusimama tu ndani yake, bali mkifurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Mstari wa 3, wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Pale ambapo sometimes
Wakati mwingine
it goes out of your expectations.
inaenda kinyume na vile ulivyotarajia.
Umetarajia hivi alafu ikatokea tofauti.
You have expected this and it happens otherwise.
Hello?
Hello.
Sometimes
Wakati mwingine
umefanya kazi alafu ukategemea mshahara mwisho wa mwezi.
you've worked and expect salary at the end of the month.
Alafu mwisho wa mwezi umefika, mshahara bado haujaingia kwenye account.
And the end of the month comes, there's no still salary in your account.
Have peace.
Kuwa na amani.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Jambo lolote lile katika namna ya kukupersecute linapotokea, linapoinuka,
Anything which rises to persecute you, kukupa teso.
have peace with God.
Kuwa na amani na Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because of his love.
Kwa sababu ya upendo wake.
His love is constant.
Upendo wake haubadiliki.
Many things can change, but it is his word and his love that can never change.
Vitu vingi vinaweza kubadilika. Ni neno lake na upendo wake havibadiliki.
They are constant.
Viko vile vile.
Linapotokea jambo lolote lile ambalo lipo kinyume, lengo lake ni kukufanya kuwa na saburi.
Anything happens that is against.
Kazi yake ni kuleta saburi, uvumilivu. Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Uvumilivu unaofanya moyo wako kuwa thabiti. Hello?
Hello.
Naeleweka? Kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, kujenga moyo wako. Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. The love of God has already been poured in our hearts.
Ndani ya mioyo yetu.
Pendo la Mungu limemiminwa ndani ya mioyo yetu tayari kwa Roho Mtakatifu tuliyepewa.
Love of God has been poured in our hearts through the God.
Maana maadamu we have the Holy Spirit, we have the love of God in us.
Ikiwa tu tunaye Roho Mtakatifu, tunao upendo wa Mungu ndani yetu.
Sasa kuna vitu viwili kupitia upendo wa Mungu ambao umemiminwa ndani yako.
There are two things through the love poured in our hearts.
Jambo la kwanza,
The first thing,
kwa sababu kuna upendo wa Mungu ndani yako,
because there's the love of God in you,
you have to show, uonyeshe kwamba kweli una upendo wa Mungu ndani yako.
you have to show that you really have the love of God in you.
It means you have to manifest the love of God.
Lazima udhihirishe upendo wa Mungu.
Let the love of God in you manifest.
Acha upendo wa Mungu ndani yako ujidhihirishe.
When you are conscious
Unapokuwa na ufahamu
in the love of God deep,
na upendo wa Mungu kiundani zaidi,
you will love to manifest it.
itakupasa kuudhihirisha.
You will love, utapenda kuuthibitisha.
Utapenda. You love to manifest it.
When ukiufahamu upendo wa Mungu kwa uhalisia wake, kwa undani wake, utatamani na utapenda wakati wote uudhihirishe, uonyeshe watu wa kwamba this is how the love of God is.
When you are conscious of the love of God, deep, kwamba hivi ndivyo upendo wa Mungu ulivyo.
Utatamani uonyeshe watu kwamba upendo wa Mungu uko hivi. Hello?
Hello.
Utatamani kuwadhihirishia kwamba no, upendo wa Mungu uko hivi.
You love to reveal to people this is how the love of God is.
Pale ambapo mwingine atakuwa akilipa baya,
Where one will be paid evil,
wewe hautalipa baya. Kwa nini? Kwa sababu unadhihirisha upendo wa Mungu ulio ndani yako.
you will not pay evil because you manifest the love of God in you.
Kwamba no, upendo wa Mungu hauko hivyo, haupo katika kulipa baya.
The love of God is not in paying evil.
Upendo wa Mungu upo katika kunyamaza kimya.
It is in remaining quiet.
Hello?
Hello.
Hilo eneo la kwanza.
That's the first part.
Ukiujua upendo wa Mungu kwa undani, utapenda kuuthibitisha kwa wengine.
When you know the love of God in deep, you will love to manifest it to others.
La pili, utakuwa hodari katika huo upendo kwa ajili yako mwenyewe.
The second, you'll be firm in that love for your own sake.
Ndipo pale ambapo utakuwa unafahamu kwamba no, Mungu mimi ananipenda.
It is when
No matter what, Mungu ananipenda.
you know that God loves me, haijalishi.
Na kwa sababu Mungu ananipenda, basi huyu Mungu kwa sababu ananipenda atahakikisha ya kwamba ninakuwa na furaha katika jambo hili.
And because God loves me, because he loves me, he'll make sure I'm happy in this matter.
Atahakikisha ya kwamba ananibariki katika hili eneo.
He'll make sure he blesses me in certain area.
Anahakikisha ya kwamba analifanya jambo hili linatokea. Why?
Kwa nini?
He loves me.
Ananipenda.
Kwa hayo mambo ya wewe kuthibitisha na wewe kuwa conscious katika namna ya kujua kwamba kwa sababu ninao upendo wa Mungu, huu upendo wa Mungu lazima utatekeleza mambo fulani kwenye maisha yangu.
You to manifest it?
Why? He loves me.
Kwa nini? Kwa sababu ananipenda.
Unajua mme au mke
The husband or a wife,
akijua mwenzie anampenda, kunakuwa kuna namna fulani kwamba hata iweje najua tu ananipenda. Hello?
no matter what, I know that he or she loves me.
Unafahamu kwamba Pastor Boniface anakupenda. Kwa hiyo unaweza ukaleta mideko mideko, unaweza ukafanya fanya. Kwani kwa sababu tu unajua anakupenda. Oh, ananipenda. Kwa hiyo kwa sababu ananipenda haiwezi kuwa tofauti. Why? He loves me. Na inakufanya unakuwa jasiri. Hello?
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 Inakufanya unakuwa jasiri
It makes you be brave
katika yote ambayo unamwamini Mungu.
in all that you believe God in for.
Mstari wa 6, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tungali wenye dhambi. Sasa unajawa na ujasiri kwa sababu unaujua sasa huu upendo, kwamba
You're filled with confidence because you know this love.
kama Mungu aliweza kufa kwa ajili yangu nilipokuwa na dhambi,
If God was able to die for my sake when I was a sinner,
yani nilipokuwa muovu, bado alidiriki kufa kwa ajili yangu.
when I was a sinner, He still dared to die for me.
Je, sasa hivi nikiwa mwenye haki?
What about now? I'm the righteous one.
Je, sasa hivi nikiwa ni mtakatifu wake? Je, sasa hivi nikiwa ni mtoto wake?
What about now? I'm his holy one.
Kabla haujawa mtoto wake alidiriki kufa kwa ajili yako ukiwa muovu.
Before you're his son, he dared to die for you while you were a sinner.
Je, sasa hivi tayari umeshahesabiwa haki, ni mtoto wa Mungu. Je, sasa hivi huo upendo wake unaweza ukafanya nini kwenye maisha yako? That is how to be conscious in the love of God.
Hivyo ndivyo ambavyo kuwa na ufahamu na upendo wa Mungu.
Kwamba kama Mungu aliweza kunipenda nikiwa na dhambi, alinipenda, hakuangalia dhambi, hakuangalia matendo yangu, akaangalia maovu yangu.
If God was able to love me while I was a sinner, he loved me.
Je, sasa hivi ninaitwa mtoto wake, anaweza akanifanyia nini?
What about now I'm called his son? What can he do for me?
Hiyo itakufanya usichoke, hiyo itakufanya usikate tamaa, hiyo itakufanya usiogope, haijalishi unapitia situation gani.
That will make you not get weary. It will make you not lose hope. It will make you fear nothing no matter what you're going through.
Hello?
Hello.
Hata kama utachoma mara ngapi, still you will know that the love of God, there is a day through that love of God, because God loves me and He knows my desire.
Bado utafahamu upendo wa Mungu. Kuna siku kupitia upendo wa Mungu, kwa sababu ananipenda, anafahamu nini nahitaji, anafahamu shauku yangu.
You know what I'm talking. He knows my desire. There is a day that I already planned that I will make it through.
Kuna siku ambayo nitafanikisha tu.
Unafahamu Mungu anapenda uwe na furaha wakati wote.
You know, God loves you to be happy all times.
Mungu anapenda uwe na amani wakati wote.
God loves you to have peace all times.
Unafahamu hilo.
You know that.
Sasa ukiyafahamu hayo, pia yatakusaidia kufahamu ya kwamba ibilisi anataka nini pia.
When you know this, they'll help you to know what the enemy wants.
Katika yale yote ambayo Mungu anataka wewe uwe nayo, manake kinyume chake ndio ibilisi ambayo anayataka kwako wewe.
In all that God wants you to have, the opposite is what the enemy wants from you.
Ibilisi hataki uwe na furaha.
The enemy doesn't want you to be happy.
Ibilisi hataki uwe na imani.
He doesn't want you to have faith.
Ibilisi hataki uwe na maisha mazuri.
The devil doesn't want you to have good life.
Na kwa nini?
Why?
Anajua kwamba anapo yasababisha hayo yatakufanya wewe umkane Mungu au umkatae Mungu au umlaumu Mungu au uone ya kwamba Mungu mbona hivi na hivi na hivi.
He knows when he causes this, they'll make you to deny your God or blame your God or see that God, why is it so and so?
That's why sometimes ugumu unakuja, sometimes situation ngumu inakuja, sometimes jambo baya linaweza likatokea.
Ndio maana wakati mwingine hardship comes. Wakati mwingine hard situations come. Something bad may happen.
Ibilisi anayaleta hayo ili wewe umdoubt Mungu wako kwamba sasa Mungu kama upo, sasa Mungu kama unanipenda, mbona hili linatokea?
The enemy brings.
Wangapi wananielewa?
How many understand?
So that you may doubt your God. Lakini ukiujua upendo wa Mungu kwako kwa undani, hautadoubt.
Ili umtilie shaka Mungu wako. When you're conscious of the love of God in your life,
Utafahamu tu kwamba no, Mungu unanipenda no matter what. Hata hili bado Mungu ananipenda, najua anahakikisha kwamba hili linaondoka. Why? You have the conscience of the God's love.
unaofahamu na uelewa wa upendo wa Mungu.
Angalia, Mungu anamwambia Mtume Paulo kwamba neema yangu ya kutosha,
God tells Apostle Paul, my grace is sufficient for you.
uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Yeah, sometimes tunaweza tukapitia katika namna ya udhaifu.
Other times you can go through weakness.
Unaweza ukapitia katika namna ya udhaifu.
You can go through weakness.
Lakini lengo nini?
What's the purpose?
Mungu anataka kuthibitisha uweza wake kupitia udhaifu ulionao. Hello?
God wants to prove his mighty through the weakness that you have.
Hello? Hello?
Hello, hello.
Hello? But you need to be conscious of his love.
Lazima uwe na ufahamu na uelewa juu ya upendo wake.
You have to know that God loves you.
Lazima ufahamu Mungu anakupenda.
Never doubt God.
Kamwe usimtilie Mungu shaka.
Never question him.
Kamwe usijiulize ulize maswali.
Why this? Why this?
Kwa nini hiki? Kwa nini hili?
Oh, No, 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 no.
Hapana.
God, I know you love me. Thank you.
Mungu nafahamu unanipenda, asante.
Father, thank you, you love me.
Baba asante, unanipenda.
Father, thank you, I know you love me.
Baba asante, najua unanipenda.
Everything are working together for good for those who love God. Thank you, Lord God.
Kila kitu kinaenda vizuri kwa wale wanaompenda Mungu. Asante Mungu.
I know this situation is passing.
Nafahamu hali hii inapita.
I know this thing it come to pass.
Nafahamu jambo hili linapita.
I know I'm an overcomer.
Nafahamu mimi ni mshindi kwa sababu nina upendo wako.
Why? Because I have got your love. Thank you, Lord God.
Asante Mungu mkuu.
Moja ya nguvu na uweza ambao tumepewa sisi watoto wa Mungu ni upendo wake Mungu.
One of the power and the might that the children of God are given.
The love of God is power.
Upendo wa Mungu ni nguvu.
Hello?
Hello.
Na ndio maana pia hata kundi lake, angalia maandiko yanasema ya kwamba hatujapewa roho ya hofu iletayo woga, bali ya nguvu, ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi.
That's why his group, we are not given the spirit of fear, but the spirit of power and love.
So power, love, self-control are working together.
Vinaenda pamoja.
Love is power.
Upendo ni nguvu.
So maadamu unao upendo wa Mungu, maanake unayo nguvu ya kuweza kumshinda ibilisi.
So long as you have the love of God, you have the power to overcome the devil.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Warumi sura ya 8.
Romans chapter 8.
Rareba sherereredia paraglondo pariglodia. Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Wow. Be conscious the God's love, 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 God's love.
Romans chapter 8. Kuwa na ufahamu na uelewa juu ya upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu.
Unaweza ukakosa chakula usile kwa siku moja, siku mbili, siku tatu, lakini haimaanishi kwamba Mungu hakupendi.
You might lack food, not eating one day or 2 days or 3 days. It doesn't mean that God does not love you.
Unaweza ukakosa fedha kwa siku kadhaa, haimaanishi Mungu hakupendi.
You might lack money for certain days. It doesn't mean that God does not love you.
No, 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 no.
Hapana.
Unaweza ukapita katika namna fulani
You might go through a certain situation which is not good.
ambayo sio nzuri, haimaanishi kwamba Mungu hakupendi.
It doesn't mean that God does not love you.
But he promised in whatever the situation that he shall be with you.
Lakini aliahidi katika hali yoyote atakuwa pamoja na wewe.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Geukia jirani yako, mwambie jirani,
Neighbor,
kuwa na uelewa na ufahamu
be conscious of the love of God upon you.
juu ya upendo wa Mungu kwako. Mungu anakupenda, unajua hilo?
God loves you. Do you know that?
Mungu anakupenda sana, unafahamu hilo?
God loves you so much. Do you know that?
Unajua adui mjanja.
You know, the enemy is tricky.
Unajua ukimpenda, jichukulie tu wewe, labda chukulie tu mtu Baba, mama, ukiwa unampenda mwanao,
A father, mother, when you love your child,
mambo gani unafanya kwake?
what things do you do to them?
Au wewe
Or you,
wazazi wako walikuwa wanafanya nini kwako?
what did your parents do to you?
Unaweza ukamuudhi mchana,
You might go wrong to them in the afternoon
ukamkosea na usimuombe msamaha,
and not ask for forgiveness and come back and sleep
ukarudi ukapumzisha mwili, ukasahau kujifunika shuka, mbu wakawa wanakung'ata, na akija kuona anachukua shuka anakufunika vizuri, lakini mchana ulikuwa umemkosea.
and forget to cover yourself, and mosquitoes bite you. But when they come, he takes the very sheet and covers you very well. But in the afternoon, you went wrong against them.
Sasa adui
Now the enemy
anajaribu kucheza na ufahamu wa watu.
tries to play with people's minds.
Wakati mwingine mtu anaona
Other times, a person says,
ili limetokea kwa sababu sijaomba, lime hivi kwa sababu no, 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 no.
this has happened because
Mungu anakupenda unconditionally. Hello? Mungu anakupenda his love to you is unconditional.
God loves you unconditionally.
Sio kwa sababu umeomba.
Not because of prayed.
Nisikilize. Hapa ndipo ambapo mjinga anatake advantage.
This is where the enemy takes advantage.
Sio kwa sababu unaomba, sio kwa sababu unafunga, sio kwa sababu unasoma neno la Mungu.
Not because you pray or you fast or you read the word of God.
No, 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 no.
Hapana.
His love is unconditional. Ni upendo ambao hauna vigezo.
His love is unconditionally.
Sasa unatakiwa uwe conscious of it.
Lazima uwe na ufahamu na uelewa juu ya hilo.
Uwe na ufahamu wa kutosha juu ya upendo wake. Utakusaidia hata pale ambapo haujafanya lile ambalo Mungu anataka wewe ulifanye, lakini still utakuwa safe.
It will help you even when you have not done what God wants you to do.
Kwa nini? Ile conscious, ule ufahamu utakuwa unakulinda kwa sababu unajua hata nifanye nini Mungu ananipenda.
And you will still be safe because that conscience will keep you safe no matter what I do.
Hello? Sometimes unaweza ukawa umekaa ghafla ikaja vision, labda adui anataka kukudanganya, kwambia angalia hujaomba, sasa nakuja kukuvamia. But if you have the conscious of his love, unaambia no, babangu ananipenda na kwa sababu ananipenda ananilinda hata kama sijaomba.
Ikiwa na ufahamu na uelewa upendo wake, hapana. My father loves me.
Ondoka. Na anaondoka. Kwa nini? Anajua unafahamu kitu kuhusiana na upendo wa babako. Hello.
Hello.
Ai, ai, ai. Hey. Sio mpaka ufanye kitu fulani.
Not until you do something.
So take advantage of it. Take advantage of his love. Take advantage of his love.
Chukulia kwa manufaa upendo wake.
Yes. Changamkia upendo wake.
Take advantage of his love.
Ona fahari juu ya upendo wake. Jivunie upendo wake.
Be proud of his love.
No matter the situation, let the situation behind it.
Haijalishi hali gani.
Jivunie upendo wake.
Be proud of his love.
Warumi sura ya 8 mstari wa 31.
Romans chapter 8 verse 31.
Maandiko yanasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yupo.
Hayupo.
Yupo.
Hayupo.
Ukiona yupo basi atakuwepo. This kitu ambacho nataka nikueleze, aliyeandika haya aliandika haya kwa sababu alikuwa na ile conscious of God's love.
What I want to tell you, who wrote this? He wrote this because alikuwa na ufahamu na uelewa upendo wa Mungu,
Alikuwa na ufahamu na uelewa wa namna upendo wa Mungu ulivyo kwake na kwetu sote pia.
of how the God of love is to him.
Ndio maana akaandika haya,
That's why he wrote this.
na ndio maana pia alifanya mambo makubwa sana Paul, Mtume Paulo.
That's why he did Apostle Paul.
Tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mstari wa 32. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Because of that love. Kumbuka maandiko yanasema kwa maana jinsi aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele.
Kwa sababu ya upendo ule, for this cause that he loved the world and he gave his only begotten son.
Sometimes you have to say that no, nina uzima, nina afya njema.
Wakati mwingine lazima useme kwamba I have life, I have good health because God loves me.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ananipenda, ameweka upendo wake ndani yangu, ndio maana nina uzima, nina afya njema.
That's why I'm in good health.
Siumi kwa sababu ya upendo wa nani? Wa Mungu.
Kama aliweza kumtoa mwanawe wa pekee, atakosaje kutukirimia na vitu vyote pamoja naye? Fedha ni kitu gani? Kama aliweza kumtoa mwanawe wa pekee, what about fedha? Eh?
Vipi kuhusiana na fedha?
Hello? Mstari wa 33. Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Mstari wa 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Katika haya yote yaliyotajwa hapa hakuna maanake Paulo alikuwa na knowledge, alikuwa na ufahamu, alikuwa na consciousness of God's love.
In all these what is mentioned here, nothing. Paul had this understanding that alikuwa na ufahamu na uelewa juu ya upendo wa Mungu.
Akajua, akapata kujua kwamba hakuna ambacho kinaweza kikamtenga na upendo wa Mungu kwenye maisha yake.
Nothing shall separate him from the love of God.
Hakuna ambacho kinaweza kikasababisha upendo wa Mungu uondoke kwake.
Nothing shall cause the love of God to be out of his life.
Hello? Sio shida, sio adha, sio njaa, sio uchi, sio hatari, sio upanga, sio kifo, so whatever. Alafu anakuja anasema sasa, lakini katika mambo hayo, aya sasa aliyoyataja, sio kwamba ameyataja maana yake kama vile ameyahalalisha kwamba yes, njaa, kwamba okay, anasema lakini katika mambo hayo tunashinda zaidi ya kushinda. Why? God's love.
Kwa nini? Kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. It is because he loved us we are more than conqueror.
Ni kwa sababu alitupenda sisi ni zaidi ya washindi.
It is because he loved us.
Ni kwa sababu alitupenda.
Manake kumbe tunashinda kwa sababu ametupenda.
We overcome because he loved us.
Manake tunashinda kwa sababu ya upendo wa Mungu kwetu.
We overcome because of the love of God unto us.
Hatushindi kwa sababu ya juhudi zetu. No, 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 no.
We do not overcome because of our own power.
Tunashinda kwa sababu ya upendo wa Mungu.
It is because of the love of God.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Woo! Manake inapokuwepo hatari, unapokuwepo upanga, inapokuja njaa, kwa sababu ya upendo wa Mungu hiyo njaa itaondoka, tuitake stake. Hey, hello. Inapokuja hasara, Mungu ataigeuza hasara kuwa faida.
Hello.
Kwa nini? Anakupenda, anataka uwe na furaha. Hem, jiambie Mungu ananipenda.
God loves me.
Jiambie tena Mungu ananipenda.
God loves me.
Haijalishi.
It doesn't matter.
Mungu ananipenda.
God loves me.
Hello?
Hello.
Karadia bosha. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala waliopo wala yatakao kuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Nobody.
Hakuna mtu.
Nobody.
Hakuna mtu.
God loves you.
Mungu anakupenda.
So you have to know it.
Lazima ufahamu.
You have to be conscious.
Lazima uwe na ufahamu na uelewa.
Conscious.
Ufahamu na uelewa.
Yani hata mtu unajua unakuwa deep kwenye upendo wa Mungu kiasi kwamba katika mazingira yoyote cha kwanza kinachokuja kwenye kumbukumbu zako, it is God's love, kwamba Mungu ananipenda.
You're deep in the love of God that in any kind of situation, the first thing which comes in your mind, God loves me.
Yaani wakati mwingine hata unakuja kwenye labda mtu anakushtua, au unaambia Mungu ananipenda, alafu unamuuliza umesemaje? Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello? Sasa mtu akuuliza umekula, ambia Mungu ananipenda.
Hello.
Alafu ndo kwamba ndio inakuja sasa kwamba umeniuliza nini? Nimekuuliza umekula? Ah, yes, nimekula. Kwa nini? Kwa sababu you are too much of his love.
Una wingi wa upendo wake.
You are much conscious of his love.
Una ufahamu mwingi kuhusiana na upendo wake.
Kuna watu ambao wapo much conscious katika ubaya.
There are people who are much conscious in evil. Wanaofahamu na uelewa juu ya ubaya.
Very conscious kwenye ubaya.
Wanaofahamu na uelewa mwingi juu ya ubaya.
Wengine wapo much conscious kwenye dhambi. Na kwa sababu wapo conscious kwenye dhambi, muda mwingi wana maongezi yao ni yanahusu dhambi tu.
Because the conscious in sin, the talkings will only be concerned of sin.
Walio conscious sana kwenye hukumu, Mara nyingi utaona ni watu wa hukumu tu, maongezi yao ya hukumu tu. Aliye much conscious kwenye mafanikio, utaona maongezi yake atakuwa anazungumza kufanikiwa.
Aliye na ufahamu na uelewa in prosperity.
Kwa nini? Amejaa, yani amejaa habari hizo za mafanikio.
He is filled, is much of prosperity.
Atakuwa muda wote anazungumza mafanikio. Ndio the same aliyejaa upendo, aliye much conscious kwenye upendo. Na atakuwa anazungumza upendo wa Mungu. No, God loves me. God loves me. God loves me. God loves me. Mungu ananipenda. Mungu ananipenda. Mungu ananipenda. Mungu ananipenda. Na kwa sababu hiyo kuna sehemu anaweza akapita alikuwa ametegewa miba chini au misumari imewekwa, Mungu ananipenda. Kwa sababu yuko much conscious, hata anapokanyaga hafeel kama amekanyaga misumari. Kwa nini? The love of God inaondoa ile pain ambayo
Upendo wa Mungu takes away the pain.
yuko very much conscious kwenye God's love.
Ana ufahamu mwingi na uelewa juu ya upendo wa Mungu.
He overcomes.
Anashinda.
Waefeso
Ephesians
Waefeso sura ya 3.
Chapter 3
Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3. Kuanzia mstari wa 17.
from verse 17.
Waefeso 3:17.
Ephesians chapter 3 verse 17.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina. Mkiwa na shina na msingi katika upendo. Shina na msingi katika upendo. You should be grounded to the love.
Muwe na shina katika upendo.
Rooted to the love. Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi. The love of Christ is too much.
Upendo wa Kristo ni mkubwa sana.
Pate kujua na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu. Unajua, ukiujua upendo na ukiufahamu upendo wa Kristo ambao ni upendo wa Mungu,
When you have conscious upon the love of Christ,
upendo wake maandiko yanasema unapita ufahamu wa kawaida. The thing that you think that you know,
yale mambo unafahamu, unahisi kwamba unayafahamu.
when you are deep in the love of God, conscious in the love of God, upendo wa Mungu unapita fahamu za kawaida.
Unapokuwa unafahamu na uelewa upendo wa Mungu, it surpasses the carnal mind.
Pale ambapo ufahamu wa kawaida utataka labda uwaze, uwaze ubaya, ufikirie ubaya, ufikirie jambo ambalo limetokea, ufikirie jambo ambalo umetendewa.
Where the normal mind will want you to think of evil, to think of evil, to think of something which has happened, to think of something done for you.
Maandiko yanasema upendo wa Mungu unapita ufahamu wa kawaida. Maana the moment ufahamu ukitaka kufikiria hilo, upendo uta take over, utasababisha uache kufikiria hilo ambalo unataka kulifikiria.
The love of God surpasses. Utachukua nafasi. It will cause you to stop you thinking of what you want to think of.
Yes, upendo wa Mungu upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, pate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Wangapi wanajua Mungu anawapenda? Do you know that God loves you?
Unafahamu kwamba Mungu anakupenda kivipi?
How? How much do you know? How much?
Unafahamu kwa namna gani?
Kwa kina, kwa kina, urefu, kimo.
How deep?
How deep you know the love of God?
Ni kwa undani kiasi gani unaufahamu upendo wa Mungu?
How deep you understand the love of God?
Unauelewa upendo wa Mungu?
Ni kwa ndani kiasi gani unaofahamu upendo?
It is how deep do you understand the love of God?
Kwa sababu people they don't have conscious about the love of God.
Kwa sababu watu hawana ufahamu na uelewa juu ya upendo wa Mungu.
Hata pale ambapo mabaya yanatokea, they think that God is involved.
Even when evil happens, wanafahamu Mungu anahusika.
Pale ubaya unapotokea wanajua kwamba Mungu ana, ndio maana wanasema kwa nini Mungu umeruhusu hili?
When evil happens, why God have you allowed this?
They blame God. Why God? Why this happened?
Wanamlaumu Mungu, kwa nini hili limetokea?
Why this happened? Why this happened?
Kwa nini hili?
Why this happened? Na wanafikiri kabisa kuna mabaya yanakuja yanatoka kwa Mungu.
And they think that the evil which comes from God.
Why? Kwa sababu hawa watu hawajui upendo wa Mungu kwa undani. Kama wangeujua upendo wa Mungu kwa undani, wasingesema kwamba kifo hichi kimesababisha Mungu amechukua.
They are not conscious about the love of God in deep. They couldn't say that death is caused by God.
Hello?
Hapana.
Hello?
Hello.
Ukiujua upendo wa Mungu utafahamu kabisa kwamba Mungu hapendi watoto wake waumwe.
When you're conscious of the love of God, You know God doesn't love his children to fall sick or to die or to perish.
Mungu hapendi watoto wake wafe. Mungu hapendi watoto wake wapotee. Mungu hapendi watoto wake waangamie. Mungu hapendi watoto wake wateseke. Hata kama wanakosea. Hello.
Even if they go wrong, hello.
And this is why you need to have that conscience.
Ndio maana unapaswa kuwa na ufahamu na uelewa.
Hata kama kwenye kosa, be conscious on his love.
Even in the midst of mistakes, kuwa na ufahamu na uelewa.
Hata mtupa mtu hata milele. Ujapomhuzunisha atakurehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Hata kama umekosea, huruma zake, rehema zake ni mpya kila asubuhi.
His mercies, his forgiveness are new each morning.
Hata ruhusu kwa sababu umemkosea basi Mungu aruhusu tatizo likupate. Never. Hayuko hivyo. He's the father of love.
God is not like that. Ni baba wa upendo.
He's the father of love.
Ni baba wa upendo.
Sio kwa sababu umefanya jambo fulani basi aruhusu adhabu.
Not because I've done something for him to allow.
No, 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 no. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.